Bwana asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kusikia neno la Mungu na kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunapata kibali kingine tena, tunaanza kipindi kipya, lakini kwa kukumbusha tu, vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na siku ya Alhamis ya mwisho wa mwezi huwa tunakutana kwa muda wa dakika 90, dakika maalum 90 za maswali na majibu. Vipindi vyetu vya Bible Study vinasikika ulimwenguni kote kwa wale wote wanaotumia lugha ya Kiswahili. Karibuni sana. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkoni ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wetu wa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa ukaribisho dada Priska, dada Mshana kutoka pale Dallas, Texas, makao makuu ya kanisa letu la Umoja. Karibu wote katika kipindi chetu cha Bible Study. Hiki kitakuwa ni kipindi cha kwanza kwa tisa, kalenda yako itakuwa inatumia kwamba leo ni tarehe 7 9 2023, live kabisa katika kipindi kipya cha Bible Study. Kwa siku ya leo tutakuwa somo jipya, mwalimu mpya kwa mwaka huu, japokuwa si mgeni katika huduma zetu. Somo ni tujifunze kupigana vita vilivyo vizuri. Tujifunze kupigana vita vilivyo vizuri. Tunamshukuru Mungu kwamba ameweza kumwandaa na atamwandaa katika kipindi mtumishi wa Mungu Mchungaji Lawrence Nyabenda. Kabla sijamkaribisha, kumbuka basi nafasi yako ya mwisho kwa ambao kipindi kwa siku ya leo kuwa shemasi, tafadhali kama ile flyer ama ile maandishi kukaribisha au kaforward kwa wengine watatu kwa taarifa kabisa kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa Kiswahili kinachowajia kwa hisani makanisa ya Umoja kipo. Na kama kawaida basi kumbuka kusubscribe katika channel yetu ile ya Umoja Bible Study katika YouTube, ili kila somo tumeweka rekodi pale uweze kupata right away, na tunategemea kabisa kwamba utaishia hicho, basi utaforward ile rekodi kwa watu wengine ili waweze kupata masomo. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Lawrence Nyabenda si mgeni tena katika madhabahu ya Umoja Church. Mara ya mwisho umesikia katika vipindi vyetu vya Prayer Line, huduma ya yetu mama katika kanisa letu ya Prayer Line, akiwa anafundisha katika mkesha. Kwa siku leo tunamshukuru Mungu kwamba ameweza kumwandaa, ameweza kumwisha kwamba kabisa kuweza katika kipindi cha Bible Study, na hii itakuwa ni sehemu ya kwanza ya kipindi cha vipande viwili. Leo ikiwa ni sehemu ya kwanza, ikiwa ni Septemba 7 kama nilivyosema, kwa upande wake kule nyumbani kwake Septemba 8 saa 9 alfajiri. Shukuru kwa kuweza kuamka na namuona yuko tayari kuingia. Basi kupoteza muda nimkaribishe, ataanza kwa kipindi cha sala, and then ataingia katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha saa nzima, akiwa na dakika 45 ambazo tutakuwa tunafundisha 15 za mwisho kwa kawaida za kipindi chetu cha maswali. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Lawrence Nyabenda, karibu sana katika kipindi chako hiki cha Bible Study ya makanisa yote. Karibu sana.
Nashukuru sana, asante sana Brother Jeff. Mungu akubariki sana kwa makaribisho mazuri na kwa utangulizi mzuri. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya dada yetu Priska Mshana, kiongozi pia katika ibada hizi za Prayer Line, mnavyosaidiana katika kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana. Yaani mshukuru Mungu kwa ajili ya wapendwa wote ambao tayari wamekwisha kuwa sehemu ya ibada hii na wanaozidi kuingia. Mungu awabariki sana. Na zaidi ya yote, katika yote nimshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wakuu wa madhabahu hii ya Umoja wakiongozwa na mtumishi wa Mungu baba yetu na askofu wetu kiongozi wetu Mchungaji Absalom. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Pokeeni salamu za Bwana kutoka Tanzania. Tumeamka salama, tuko vizuri. Mungu ni mwema, Mungu ametutunza. Jina lake libarikiwe na litukuzwe siku zote. Basi bila kupoteza muda, tuende moja kwa moja kwenye somo letu. Mungu ametujalia kukutana tukiwa wazima tena Tuingie kwenye somo letu la kupigana vita vizuri ama vita vitakatifu. Kupigana vita vizuri, vita vitakatifu. Somo hili lina upande wa kujifunza namna ya kupambana katika ulimwengu wa roho pasipo kusababisha madhara kwako ama kwa mtu mwingine, lakini bado ukashinda. Na tunakwenda kujifunza namna ya kupambana vita vitakatifu. Msingi wa somo hili unapatikana katika kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Naomba mtu mmoja ajiandae kutusaidia kusoma yatakayoendelea, lakini nianze kusoma neno hili. Biblia inasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa Israeli, Jehova ni jina lako. Peke yako wewe ni Mungu na zaidi yako hapana mwingine. Alfa na Omega, Jehova ndilo jina lako. Asante kwa uzima, asante kwa amani, asante kwa afya njema ambayo Mungu umetujalia watoto wako na watumishi wako. Tukutane katika ibada hii na meza hii ya madhabahu ya mtandao, ili Bwana tujifunze neno lako wakati huu na majira haya. Asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Naomba kibali katika masikio na mioyo ya watoto wako, walete kwangu nipeleke kwao, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, Baba, tumeomba na kuamini, amen. Sasa Paulo mtume anamweleza mwanawe wa kiroho Timotheo kwenye ile sura ya 4 na mstari wa 7 wa barua yake ya pili akisema, amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, na imani ameilinda. Kuna maneno matatu hapo. Cha kwanza, vita vizuri. Cha pili, mwendo ameumaliza, amefika hatima ya safari yake. Lakini pia cha tatu, imani ameilinda. Kwa nini imani ameilinda? Kwa sababu amemaliza salama na amepigana vita vitakatifu. Ukifuatilia vizuri injili ya Paulo ni tofauti kidogo na ile ya Petro. Paulo alikuwa kama baba, kama mlezi, kama kuhani. Hata injili yake haikuwa na visasi sana kama vya kina Petro na wengine ambao tunaweza tukaona walisimama kama misumari ya moto kwenye eneo la injili. Ndio maana Paulo anasema amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza salama na imani ameilinda. Unaona Paulo hata akifungwa gerezani, akishtakiwa na kupigwa na kuvuliwa nguo, Paulo unaona anakuwa mpole na mnyenyekevu hata kwenye vifungo vyake. Na wakati mwingine Paulo anaongea kwa upole kabisa. Wakati walipofunguliwa anasema hapana, wakati wanatupiga na kutuvua nguo mbele ya watu walifanya hivyo hadharani, sasa wanataka kutufungua, wasitufungue pia kwa siri na kimya kimya. Vile walivyofanya mbele ya watu wafanye hivyo hivyo na kutufungua mbele ya watu. Bado ulikuwa ni moyo unyenyekevu, Paulo akizungumza kwa lugha ya upole, lakini akitaka injili iendelee kuhubiriwa vile vile katika hali ya heshima na katika hali ya aibu zake. Kwa hiyo msingi uko hapo, na sisi kama watumishi wa Mungu, wengine hapa ni wachungaji, wengine ni mitume, wengine ni manabii, wengine ni waombaji, tuangalie namna tunavyoweza kuishi katika hali ya mapambano yaliyo mazuri, ili tuje tumalize salama na tuilinde imani. Sasa utangulizi wa somo hili unakwenda namna hii. Kuna utangulizi, lakini kuna njia 4 mpaka 5 tutakazojifunza leo. Nitafundisha mbili tu. Namna gani tupambane vita vilivyo vizuri. Kwanza tuangalie vita ni nini.
Vita ni mapambano baina ya nchi au vikundi vikubwa vya watu yanayoendeshwa kwa nguvu ya silaha au maneno. Vita. Kwa hiyo ni mapambano baina ya pande mbili tofauti zinazopinzana kwa kutumia ama silaha au maneno. Kwa hiyo maneno pia yanaweza yakawa ni sehemu ya mapambano. Vita vya kiroho ni mapambano makali katika ulimwengu wa roho kati ya ufalme wa giza na ule wa nuru ndani ya maisha ya watu wa Mungu. Narudia hiyo. Vita vya kiroho ni mapambano makali katika ulimwengu wa roho kati ya ufalme wa giza na ule wa nuru ndani ya maisha ya watu wa Mungu. Watu wengine wamesema shetani kama shetani huwa hayupo, isipokuwa ni mawazo yanayopinzana ndani ya moyo wa mtu, ndani ya maisha ya mtu, ndani ya akili za mtu, ndani ya fikra za mtu. Kama vile ambavyo Mungu ni roho na tunamwamini katika hali ya moyo kwa neno lake, kwa imani, adui naye kadhalika ni roho, si kitu kinachoonekana. Kwa hiyo fikra za mtu, mawazo ya mtu, hofu za mtu, mashaka ya mtu yanaweza kuwa ni mapambano ndani ya moyo wa mtu huyo huyo, na hakuna hata anayepigana naye wala hakuna hata anayeshambuliana naye, lakini bado unaweza ukajikuta huko kwenye mgogoro wa mawazo kati yako mwenyewe, ama mgogoro wa maneno kati yako na mtu, ama mgogoro wowote hata katika hali ya afya ya mwanadamu, bado ukajikuta uko kwenye maisha ya mapambano. Sasa kama vile ambavyo Mungu hutumia watu kufanya mambo yake, kadhalika Ibilisi pia hutumia watu ambao hutimiza mambo yake. Hao ndio unaweza waita maadui ama maajenti wa ufalme wa giza. Wale ambao ni watumishi wa Mungu wanaitwa watumishi wa Mungu, lakini pia kuna wengine ni watumishi wa Mungu wa dunia hii, ni maajenti wa siri za ufalme wa giza, na ni watu, kwa sababu unapoona watu wanasimama na sera za kutoa mimba, watu wanasimama na mikakati mikubwa ya kuharibu maisha ya watu wengine kupitia silaha, kupitia maradhi. Watu wanaenda viwandani wanatengeneza, au ndio maadui zetu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kila kilicho kinyume na Mungu kiko kinyume na wewe, na kila kilicho kinyume na wewe kiko kinyume na Mungu. Kwa hiyo vita yetu Biblia inasema sio ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho, tukipambana na majeshi ya pepo wabaya. Lakini hayo majeshi ya pepo wabaya wakati mwingine yako ndani ya mioyo ya watu, yako ndani ya mawazo ya watu. Kwa tunatembea, tunasalimiana na watu, tunafanya kazi na watu, tunaishi na watu ambao wakati mwingine wanaweza kuwa wamezibeba asili za ulimwengu wa roho mwingine kwa ajili ya kusimama kinyume na ufalme wa Mungu. Naomba kiongozi aliyeko tayari anisomee kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Brother Jeli ama dada Mshana, yeyote aliyeko tayari, tafadhali niombe msaada wako. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4.
Mstari wa kwanza mpaka wangapi, mchungaji?
Mpaka mstari wa 4, mtumishi wa Mungu.
Amina. Nitasoma katika jina la Bwana.
Naam. Karibu.
Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4 nasema, utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekuweka katika nchi ya Misri, aliyekukweza katika nchi ya kutoka nchi ya Misri zamani.
Yes.
Na iwe msogeapo mapiganoni, Kuhani na akaribie na kusema na watu, awaambie, sikilizeni enyi Israeli, hivi leo ninawasongea mapiganoni juu ya adui zenu. Mioyo yenu na isizimie, msiche wala msiteme wala msingiwe na hofu kwa ajili ya wao, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Amen.
Wow, asante sana. Haleluya.
Amen.
Okay, sasa anasema tunapokwenda vitani, tunapokuwa katika hali ya vita, mstari huu wa 4 anasema kuhani awaambie watu ya kwamba mioyo yenu isizime, wala msiche, msiwe na hofu, wala msiteteme, wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao, kwa maana Mungu wenu ndiye awaandamanaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Kwa hiyo cha kwanza hapo tunaambiwa tusiogope na tusiwe na hofu, manake Bwana ndiye anayekuandama kukuokoa wewe katika hali yoyote unayoipitia. Yaweza kuwa ya mawazo, yaweza kuwa ya shida yoyote, ya ugonjwa. Bwana ndiye anayekuandama kukuokoa katika hiyo hali. Bwana ndiye anayekuandama, ndiye anayeliandama kulipigania na kuliokoa taifa. Bwana ndiye anayeliandama na kuliokoa na kulipigania kanisa lake. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha kupitia vinywa vya manabii na kupitia neno lake ya kwamba tusiogope wala tusifadhaike, kwa sababu Mungu ndiye anayesimama katika hiyo vita. Ili upigane vita ambayo haina madhara. Kwa nini vita vitakatifu? Kwa sababu kuna vita, kuna mafundisho ambayo wakati mwingine tunafundishana kuomba maombi ya vita, maombi ya kuua, maadui wote tunawaangamiza, tunachoma moto, tuna pa. Wakati mwingine tumeenda mbali, unaweza kuomba hata kifo, kwa sababu tu kuna andiko limesema mwanamke mchawi asiishi, mwanamume mchawi asiishi. Pengine Torati anasema wapigwe kwa mawe mpaka kufa. Sasa hayo mawe yamegeuka kuwa ni maombi ya vita ambayo pia yana nguvu na yanaweza kufanya kazi, lakini ni hatari adui yako akisikia unamwombea mazito. Adui yako ni hatari kwako pia kimwili na kiroho, kwa sababu wamesikia kwamba umepambana vita. Unaposimama na kutangaza hali ya hatari, maanake naye anaanza kujipanga. Lakini tunavyoendelea mbele, utaona kwamba hata kama ni adui yako atafurahi namna unavyopambana naye katika ile vita. Sasa Biblia inasema katika utangulizi huu ya kwamba tusiogope wala tusiche. Kuhani atuambie na Mungu anatuambia ya kwamba tusiogope wala mioyo yetu isizime, tusivunjike moyo katika hali yoyote, iwe ni vita binafsi ndani ya moyo wako, ni mawazo ambayo unasikia kushindana na roho zisizoonekana na vitu visivyoonekana, ama ni vita kati yako na ndugu yako, ama ni vita kati ya kundi na kundi, taifa na taifa, ama ni vita kinyume na kanisa la Mungu. Bado Mungu anatuambia tusiogope. Tunapoona maadui ni wengi, tunapoona vita ni vikali, Mungu anasema tusiogope. Gehazi mtumishi wa Elisha aliondoka mapema akakutana na kundi kubwa la maadui mlimani, akarudi akisema, ole wangu, ole wetu, bwana wangu, bwana wangu. Maana kilima alivyokiona kimejaa maadui. Ndipo Mungu anasema, Biblia inasema mtumishi wa Mungu akaomba Mungu amfungue macho huyu ndugu apate kuona. Alipoona upande wake na bwana wake wamezungukwa na majeshi ya malaika wa vita, malaika watakatifu, akaona kumbe vita ni nyepesi, vita ni ya kawaida, hata kama wamejaa kwa magari ya farasi, lakini kumbe walioko upande wetu ni wengi kuliko kinyume na maadui zetu. Kumbe unapoona katika ulimwengu wa roho, unapotafsiri vita yako katika ulimwengu wa roho na si katika mwili, Mungu anakupa nguvu kubwa, imani kubwa, na kuona ya kwamba vita vimekuwa vya Bwana.
Kwa hiyo ujasiri, uhodari ama ushujaa ni mbinu kubwa sana ya kushinda vita, ambayo kwenye dunia ya leo sasa katika vita kawaida ni propaganda. Kwa hiyo ile hali ya kujiamini kwamba tutapigana na tutashinda. Hakuna jeshi linakwenda vitani limeandikwa kushindwa. Hakuna yeyote anayepambana moyoni mwake akiwaza kushindwa. Ukishawaza kushindwa, tayari hiyo vita imekumaliza na huyo adui amekumaliza. Kwa sababu ndivyo atakavyokuona na wewe ndivyo unavyojiona. Utajiona kama panzi mbele yake na yeye ndivyo atakavyokuona. Biblia inasema hivyo kwa habari ya wapelelezi wa Israeli. Kwa hiyo unaona wakati wa vita ya Tanzania na Uganda miaka ile ya 78 79, kuna kauli moja Idi Amin alisema kwamba saa 4 asubuhi kesho nitakuwa nakunywa chai Dodoma. Hiyo ni propaganda, ni roho ya kujiamini kwamba muda wowote nitapambana na nitashinda. Wana wa Mungu, tunahitaji hiyo roho, tunahitaji hiyo nguvu, tunahitaji hiyo mtazamo, tunahitaji hiyo imani. Haijalishi tunapambana na nini, lakini Mungu anayetufunika, Mungu anayetulinda na kutupigania, tunatakiwa kumjengea imani kubwa isiyo na hofu, isiyo na mashaka, isiyo na woga. Ndio maana anasema unapotoka kwenda vita, unapokutana na vita yoyote na kuona kama unazidiwa, na kuona kama umepigika, na kuona kama mambo ni magumu na hayatafanikiwa, Biblia inasema usiogope. Wow. Kwa hiyo mstari wa kwanza anasema usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe aliyekukweza kutoka katika nchi ya Misri. Na ule mstari wa tatu naona anasema na kuhani asimame na watu wawaambie msiogope. Sasa tuangalie siri chache, ziko tano, lakini leo tutapitia mbili ili tupate muda wa maswali na majibu, tujadili kidogo, alafu tutamalizia siku zinazokuendelea mbele. Silaha ya kwanza, tufanyeje kupigana vita vitakatifu? Namba moja, mwombee adui yako. Mwombee adui yako, awe mbali awe karibu, uwe unasali naye, uko naye ofisi moja, kiti kimoja. Adui yako akisikia unamwombea vizuri, anafurahi, na unaugeuza ule moyo wa kutu, unaugeuza ule moyo wa chuma, unaugeuza ule moyo wa ubaya, wa hasira. Adui yako, adui yako. Yaani hata ukikutana na adui yako ambia, oh, nafurahi kukuona mtu wa Mungu, nafurahi sana, umeamka salama, habari ya nyumbani. Hapo sasa watu wa dunia wanasema kama huwezi kupigana na adui unaungana naye. Huku sio kuungana naye kiroho, huku sio kuungana naye. Kwa hiyo unapomwombea adui yako katika ulimwengu wa roho, unammaliza kwa nguvu ya mkono wa Mungu bila yeye kujijua, na unaondoa ule uadui bila yeye kujijua. Tutaona mbele kitu kimoja. Kwa hiyo kama ni adui yako wa ndani, kwa maana ya moyo wako ni adui wa ndani, liombee tatizo hilo, Mungu aliondoe. Linaweza kuwa tatizo la wivu kwa mfano, na kila mtu huwa anajitambua nafsini mwake yukoje. Kwa kuna vitu kisikia vinainuka na haviko sawa na Mungu, vikemee. Kwa ombea hilo tatizo, kama ni chuki, kama ni hasira, kama ni ugonjwa ama masumbufu ya kila aina, iombee. Na kama ni adui anayeonekana wazi katika hali ya mwili, bado mwombee. Nisomee dada yangu, brother samani, nisomee kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 mpaka 48.
Mathayo 5:43 mpaka 48. Amen. Nitasoma katika jina la Bwana. Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua.
Anzia 43. Yes.
Samahani. Nitaanza tena. Mathayo 5:43 mpaka 48.
Naam.
Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye Angazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio na haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani?
Mhm.
Hata ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo?
Mhm.
Tena mkiamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada?
Mhm.
Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hivyo?
Mhm.
Basi kuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Ndio. Mkamilifu.
Amen.
Asante sana. Na kwa sababu ya muda malizia tena, labda basi niandalie Warumi 12:20.
Warumi 2:20
Sasa yeah. Utakuwa umefika?
imefika. 2:20 ni lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa moto kichwani pake. Utampalia makaa ya moto kichwani pake.
Asante sana. Kichwani pake. Wow. Sasa pointi yangu ya kwanza ya kupigana na kushinda vita vilivyo vizuri, vilivyo vitakatifu, tumeona ni kumwombea adui yako. Haya ni maombi ambayo ama ni silaha ambayo haina madhara. Ni tofauti na mtu uko kwenye maombi, jirani, rafiki ama yeyote akasikia unaomba mabaya kinyume na mtu, na yale uliyokuwa unaomba kwa bahati mbaya yakamsikia. Kwa bahati mbaya akasikia kwamba nilisikia mtu fulani anakusema hivi, nilisikia mtu fulani anakuombea hivi. Lakini unapogeuka na kumwombea, bado huyu anayekusikia ataenda sema, hawa watu ni wagonjwa na utofauti, lakini nimesikia mtumishi anamwombea mwenzake vizuri, nimesikia anamwombea mema. Hawezi kwenda kusema kweli bana, wanachukiana. Nilisikia hata anasema asizae tena mtoto, nilisikia anamwombea mambo mazito kabisa. Sasa Paulo anasema amevipigana vita vitakatifu, vita vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda, amehubiri muda mrefu, ametumika kwa utume muda mrefu katika hali ya ugumu na upinzani na changamoto za kila namna, lakini Mungu alimsaidia kuwa na hekima na maarifa ya kuwaombea hata maadui, ya kusimama kinyume na wale ambao walisimama kinyume naye katika hali ya hekima ambayo ilizidi kumpa kibali na nguvu cha kuendelea kuwahudumia na kuwatumikia. Wakati mwingine unaweza kuwa ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu, lakini katika kundi kubwa unaloliongoza wako wanaokupinga, na bado Mungu kawaleta kwako ili waendelee kumjua yeye. Inahitajika hekima, inahitajika neema ya ajabu kusimama na mtu ambaye unajua katika hali ya kawaida hakuwazii vizuri, hakusemi vizuri, hakupendi, hakuwazii mema, lakini yuko sehemu ya kundi lile lile ambalo unatakiwa kulichonga litoke katika hali ya banzi na boriti limfae Kristo. Sasa Paulo anasema, kitabu cha Mathayo anasema imenenwa ya kwamba mpende akupendaye, mchukie adui yako. Lakini mimi nasema waombeeni hao wanaowaudhi maadui zenu, maana mkiwasalimia na kuwapenda walio ndugu zenu tu, mataifa nao hufanya hayo hayo. Lakini anasema mstari ule wa 48 kwamba tunapofanya hivyo tunakamilishwa kuwa wana Mungu. Kwa hiyo ukamilifu wa Mungu uko katika kuwapenda hata wasiompenda Mungu mwenyewe kwanza. Mungu mwenyewe kwanza. Yaani Mungu anakamilika kwa kuwapenda hata wasiompenda. Wakati mwingine unaweza ukasikia maneno ya dhihaka kabisa, mtu anasema kinyume na Mungu, lakini bado Mungu anampenda. Mtu anaweza kafanya ibada kinyume na Mungu, lakini bado Mungu anampenda kwa sababu ni wa kwake.
Sasa ukamilifu wa Mungu hauko kwa watakatifu tu. Ukamilifu wa Mungu uko hata kwa waovu, hata kwa watenda dhambi. Na ili tuwapate, kwa sababu mtumishi wa Mungu yeyote, namaanisha yeyote aliyekombolewa kwa damu ya Yesu, si lazima mchungaji, mtume na nabii, hapana. Mtumishi wa Mungu yeyote amewekwa kwa kusudi la kuendelea kumtangaza Kristo, iwe kwa marafiki, iwe kwa maadui. Kwa hiyo hata kama kuna uadui kati yangu na fulani, bado natakiwa kuchukulia katika hali ya hekima za kiroho, ili yamkini siku moja amjue Mungu, kwa sababu akiona ubaya wangu atakuja kuhubiriwa na Brother Deli, alafu aseme hakuna kitu usiniambie, mbona Pastor Nyabenda yuko hivi, mbona mtumishi fulani yuko hivi. Kwa hiyo ninakuwa kama nimetengeneza ukuta wa yeye kumjua Mungu kwa sababu ya chuki zangu mimi na yeye. Kwa hiyo nakutengenezea tena na wewe mazingira magumu ya kumshuhudia huyu mtu habari njema, na wakati mwisho wa siku Mungu anatutaka wote kwenye kiti chake cha enzi. Sasa kazi yetu ni kuomba, kazi yetu ni kuomba rehema, kazi yetu ni kutafuta amani na utakatifu na kila mtu ambaye hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa naye. Sasa Mungu akiamua kumpatiliza adui yako kwa kumwombea mema, that is upon God. Na Mungu akiamua kumtengeneza adui yako ili kuwa rafiki yako pia, bado pia ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu bado ana uwezo mkubwa na anaweza kukupatanisha na adui yako. Lakini huu mstari wa Rumi 12:20 anasema, maana tunapofanya hivyo, unapomwombea adui yako, unapomwombea adui yako unampalia makaa ya moto kichwani mwake, unambariki, unamuinua, unamtamkia mema uzao wake, watoto wake, Mungu awe na kazi nzuri, unatamka mema, kwa sababu kisasi ni juu ya Bwana. Mungu ndiye atakayejua mtumishi wangu anaonewa, rafiki yangu atendewi haki, ndipo Mungu atakapokuja kukujibia kwa namna anavyozijua yeye. Mfano mzuri uko kwenye stori ya kina Kora, kina Miriam, kina Haruni na wengine wakati wa Musa, baadhi ya watu ambao walisimama kinyume na Musa kwa kuoa mwanamke Mkushi, lakini kwa kujifanya Musa ndiye anayezungumza na Mungu. Musa hakuongea chochote, alinyamaza, lakini kile kimya Mungu alikiona kutoka mbinguni. Unaona, mpaka Miriam dada yake anakuja kupigwa na ukoma kwa sababu Mungu ameamua kusimama. Ni kweli sisi ni wana wa Baba yetu wa mbinguni kwa imani kwa Kristo Bwana wetu na kwa wingi wa matendo yetu mema, lakini pia uwana wetu unakamilishwa na kuwaombea wanaotuudhi kulingana na hilo andiko. Kwa hiyo unapomwombea adui yako, mambo haya yaweza yakafanyika. La kwanza, ama Mungu aweza mgeuza adui yako kuwa rafiki mzuri na msaada mkubwa kwako. Au la pili, Mungu aweza mpatiliza adui yako kwa mabaya aliyokutendea, na hivyo ndivyo na hiyo ndiyo maana ya vita ni vya Bwana. Narudia, cha kwanza, Mungu anaweza mgeuza adui yako kuwa rafiki mzuri na wa msaada mkubwa kwako. Lakini cha pili, Mungu anaweza kumpatiliza huyo huyo uliyekuwa unamwombea mazuri. Kwa sababu mtu anapomuumiza mtu wa Mungu, Mungu pia anaumia. Kwa hiyo maumivu ya Mungu ndiyo yatakayoamua amgeuze kuwa rafiki yako ama ampatilize kwa mabaya aliyokutendea. Na hiyo ndiyo maana ya vita na Bwana. Yeye ndiye ajuaye atamalizaje mgogoro na shida yako. Kwa hiyo usiwaze kumwingilia Mungu wala usimpangie atakapomaliza vita yako. Kazi yako ni kuomba na kuamini. Atamalizaje anajua yeye. Hiyo ni vita takatifu kabisa, kiasi kwamba hata kama uko kwenye kundi la wachawi wanasikia unawaambia Mungu awape miaka mingi ya kuishi, Mungu awape neema, Mungu awalinde, utashangaa huyu mtu anatamkiwa mazuri, unaushinda ubaya kwa wema. Huyu mtu unamsogeza karibu kwa ajili ya Injili, lakini pia unapunguza ile sumu ya ubaya iliyoko ndani yake. Kwa hiyo Mungu anaamua ama mfanye kuwa rafiki na msaidizi wako mzuri, ama Mungu anaamua kumfanya anavyotaka yeye. Sasa hii ni kinyume na ile Yoshua 10 Unaomba mawe makubwa kutoka mbinguni yawapigize maadui zako. Unaomba Mungu wanapopita katika shimo la uvuli wa mauti mabaya yawapate. Sasa hii ni hatari, na hasa kama tunaomba kwa sauti, na hasa kama tunaomba kwa lugha za kibinadamu ambazo hata mtoto wako mwenyewe anaweza kasikia na akaenda akamweleza yule mtu. Namba mbili, silaha ya pili ya vita vitakatifu, msifu Mungu vitani. Msifu Mungu vitani. Unaumwa, una shinikizo, una mgogoro na mtu, Biblia inasema moyo uliochangamka unaleta nini kwenye mifupa, lakini moyo mgumu unakausha mifupa. Moyo uliochangamka ni afya, lakini moyo ukishaumia uliofanyeje, imenitoka kidogo hiyo, lakini moyo ambao hauna amani, hauna furaha, unakausha mifupa. Ni mithali. Kwa hiyo silaha ya pili, msifu Mungu vitani. Msifu Mungu vitani. That is the power of praise and worship. Unapokutana na msumbufu na masumbufu, unapokutana na masumbufu, nimeandika, unapokutana na masumbufu ya ulimwengu kupitia watu, maradhi au mgogoro binafsi, uko njia panda na hujui ufanyeje, msifu Mungu. Msifu Mungu. We msifu Mungu tu. Chukua muda kumsifu Mungu unapokuwa umekwazika na unasikia uso kuchoka na kukunjamana, moyo unahuzunika na kusononeka. Dawa nzuri hapo ni msifu Mungu na ufurahi katika Bwana. Na siri hii imehakikishwa na wengi kiroho na kimaandiko. Msifu Mungu, msifu Mungu. Zamani wazee walikuwa wanatuambia hata kwenye misiba, ukiona mtu analia ndugu yake ameondoka, wanasema msimzuie kulia. Vilio vingine si tu vya uchungu kwamba huyu ndugu ameondoka, vilio vingine ni vya mtu kutoa sumu, mtu anapumua kwa namna ile. Kwa sababu ukizuia kilio kikakaa ndani, ule uchungu kikaa ndani, unazaa uchungu mwingine, ambao huo uchungu mwingine unaleta magonjwa, unaleta balaa, unaweza ukaleta hata ataka. Kwa hiyo unatakiwa kumsifu Mungu. Wakati mzee wangu alipolala, mama yangu alinikuta ninalia, akanambia usilie mwanangu, nimeshalia, baba amelala, imetosha. Niliposikia mama na ujasiri na ananitia moyo wakati mimi ndio natakiwa kumtia moyo, nikajikuta ninanena kwa lugha lakini nalia. Akaniambia mara ya pili, usilie. Nikamwambia mama, nimeshaacha kulia, ninaomba. Nilikuwa katika hali ya kunena kwa lugha. Kwa hiyo unapokuwa katika vita ya binafsi, una huzuni, unaumia, umeachwa, umesalitiwa, you praise God because rafiki pekee aliyebaki hapo ni Mungu, ni Roho Mtakatifu, mtetezi wako. Kila mtu kazini amekuinukia, kila mtu shambani mwa Bwana hakuelewi, anayeweza kukuelewa ni Mungu. Kwa hiyo mvute Mungu, rafiki mzuri hapo, mfarijiane wewe na yeye. Oh, haleluya. Brother, naomba nipeleke Zaburi ya 34 mstari wa kwanza. Kimbizane na muda.
Zaburi ya 34 mstari wa
Oh, yeah. Ehe.
kusoma katika Bwana.
Naam.
Nitamhimidi kila wakati, sifa zake kinywani mwangu daima.
Ndio. Ehe, sogea mpaka mstari wa 4.
Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi.
Ehe.
Tukuzeni Bwana pamoja na tulidumishe jina lake pamoja.
Mhm.
Na alinitafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote.
Mhm. Yes. Akaniponya na hofu zangu zote. Asante. Huyu ni Daudi. Lakini kwa nini alimponya na hofu zake zote? Inatoka mstari wa kwanza, alipomhimidi Bwana kila wakati. Hii kila wakati haimaanishi every time, kwa maana ya asubuhi, mchana na jioni, usiku na mchana, Januari, Desemba. Kila wakati kwa maana ya nikiwa na njaa nalimuhimidi Bwana, nikiwa nimeshiba nalimuhimidi Bwana, nikiwa mgonjwa niko kitandani namuhimidi Bwana.
Nikiwa sina chochote na muhimidi Bwana. Nimepigwa, nimeshambuliwa. Daudi anasema nitamhimidi Bwana kila wakati, unaofaa na usiofaa, mzuri na mbaya, ni wakati kwa maana ya hali za maisha. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Kwanza kabla ya jirani na rafiki ambao wanawaita wamtukuze Bwana pamoja naye, anazilazimisha viungo vya mwili wake, mawazo yake, hisia zake kumtukuza Bwana pamoja naye. Mtu wa ndani anamtaka mtu wa nje wamtukuze Bwana pamoja naye. Huyu ni Daudi na yuko peke yake, lakini katika hali alionayo anasema mtukuzeni Bwana pamoja nami. E nafsi yangu muhimidi Bwana, naam kila kilichoko ndani yangu kilihimidi jina lake takatifu. Iwe hofu, yalihimidi jina la Bwana. Iwe ni mashaka, uwe ni woga, ukalihimidi jina la Bwana. Anavuta ujasiri wa kiroho wa kupambana na hali yake. Ndio kwa mstari wa 4 anasema nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Sasa ni baada ya umemtafutaje? Sasa kitendo tu cha kumtafuta Bwana, hapo unashinda vita vilivyo vizuri. Katika hofu namtafuta Bwana, tayari hapo umeshaanza kutafuta ushindi. Katika hali ya sintofahamu unamtafuta Bwana, anasema na akaniponya na hofu zangu zote, akaniponya na maadui wangu wote, akaniondolea na uchungu wangu wote nalipomtafuta Bwana. Sasa kwa sababu ya muda, naomba mwalimu, kwa sababu naandika ili baadaye tuje watu waende wateue, itasoma hiyo Zaburi ya 34 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Lakini hayo machache ya kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa 4 ndio najaribu kuyajengea hoja, lakini ukiteremka mpaka mwisho mstari wa ule wa 10 utaona namna gani ambavyo Mungu anazidi kukupa mafunuo. Kwa nalimtafuta Bwana akaniponya na hofu zangu zote. Nalimtafuta kwa sababu wakati ule wa hofu nililihimidi jina lake. Kwa hiyo ninazungumza kumsifu Mungu wakati wa vita. Nimalizie Yoshua 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Yoshua
Ndio itanisaidia tu dakika chache hapo nimalizie kaka kipande, tusiache kikoo.
6 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Bwana. Basi
Amen.
Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja.
Mhm.
Fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 na pembe za kondoo wa ume mbele ya hilo sanduku
Yes. Mhm.
na mbele ya hilo sanduku. Na siku ya 7 mtazunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao.
Mhm.
Kisha itakuwa watakapopiga hizo tarumbeta, hizo pembe za kondoo wa ume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu endelea mbele kukabili.
Yes. Wow, asante. Nazungumza kumsifu Mungu vitani. Wapendwa, haya maneno na haya maelekezo ya kiroho kwa Yoshua, Mungu alikuwa ana maisha anachokisema. Na sasa tuyatoe kwenye maandiko matakatifu kwa maana ya Biblia tunayoisoma kama kuyaona mbele ya macho yetu, tuyaweke mioyoni mwetu, tuyafanyie kazi. Unaweza ukaonekana ni kichaa kumsifu Mungu ukiwa kitandani unaumwa. Unaweza ukaonekana ni kichaa kumsifu Mungu na umepigwa makofi na mke wako ama na mume wako, umedhalilishwa mbele ya watu, but just praise God.
Mungu anatafuta tu utukufu wake. Hakuna kitu Mungu anafurahia kama kumsifu na kumwadhimisha na kumwabudu na kumwinua katika hali ambayo wewe unatarajia akupe pole, akupoze, akufariji, akushikeshike mashavu. Mungu akupetipeti ndio ujisikie vizuri. Lakini wakati huo Mungu anafanya kinyume chake. Mungu anataka kumsifu. Ukimsifu Mungu, aisee, adui yako anashindwa vilivyo. Sasa hapa anaona kuta za Yeriko, Mungu anamwambia Yoshua, mtazizunguka na makuhani wachukue pembe za kondoo, watapiga tarumbeta, watazipuliza, ninyi mtapiga kelele. Tusipige tu kelele, Bwana ametenda, nimepata mtoto, nimepata muujiza. Hata katika hali ya kushambuliwa na kukung'utwa, vita za kimwili ama za kiroho, Mungu anatarajia umsifu. Katika hiyo hali ya kuishiwa, katika hiyo hali ya kukwama, katika hiyo hali ya kuchanganyikiwa, bado Mungu anatarajia. Yaani kuna vitu sisi huwa tunatarajia kutoka kwa Bwana, lakini pia kuna vitu Bwana huwa anatarajia kutoka kwetu wana wa Mungu. Na mbarikiwe. Acha nimalizie hii Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili, niandikie Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 21. Nyakati wa Pili 20:21. Biblia inasema mstari wa 21, Nyakati wa Pili 20:21, ambapo tutasoma mpaka 30, lakini anasema naye alipokwisha kufanya shauri na watu, wakawekwa wale watakaomwimbia. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri, walikuja juu ya Yuda nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe, hata Yuda. Na walipofika muda wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka chini, wala hapana aliyeokoka. Ukisoma mpaka mstari wa 30, kwa sababu ya muda tu niishie hapo, utakuja kuona ni kwa namna gani hawa watu walishinda vita kwa kusifu, wana wa Asafu. Kuna mistari mingi na mafundisho mengi yanayoonyesha vita ambazo Mungu alipigana kwa kuambia watu msibebe silaha, nendeni tu waimbaji, wawekeni safu mbele za kusifu na kuabudu, alafu Bwana mwenyewe atapigana vita. Kwa hiyo pointi ya pili ni msifu Mungu vitani. Tutaendelea na zingine siku za usoni. Bwana walinde, Mungu awatunze. Asanteni sana, litukuzwe jina la Bwana wa majeshi. Ninamshukuru Mungu kwa hayo yote. Karibu kiongozi, tafadhali. Tuna dakika 10, tunaweza tukapata maswali mawili matatu, na Mungu atusaidie.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Lawrence Nyabenda kwa kutuanzisha vizuri kabisa sehemu ya kwanza kipindi chetu hiki Tusome Tujifunze Kupigana Vita Vilivyo Vizuri. Tuna imani kabisa kwamba tumeweza kujifunza mengi mapya, lakini kama alivyosema, kuna dakika 10 ambazo tutapata nafasi ya kumake sure kwamba hatuondoki, tunavuna kichwa, hatuondoki hakuna kichwa. Tuingie katika sehemu ya maswali na majibu moja kwa moja. Simu yako katika mute, bonyeza alama nyota nambari 6, yaani *6 mara moja kutoka katika mute. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, swali lako tunaamini unaweza kuliuliza ndani ya dakika 2 maximum 3, na hata kupata dakika 3 kwa maneno hayo ya ndani kupata nafasi ya kujibu ama kuchangia. Karibu. Ruksa kuwa mtu wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Natusikie dada yangu Houston, Victoria na kuona kama
Ya, mi da Josephine. Ya, kwa kweli mimi ningependa
Yeah, kama nitaanza na Josephine Victoria subiri kidogo. Samahani, naomba kwanza.
ya, mimi ningependa sana kumshukuru mchungaji, amefundisha kitu ambacho ni muda mrefu sana sijakisikia kwa kweli. Yani umefundisha Christianity kwamba ile ile injili ya Yesu kwamba adui mpende, muombee, akiwa amekupa mzigo upende nao mara mbili. Yani umefundisha kitu kwa kweli ambacho tumefundishwa kwamba tufanye yaliyo mema hata kwa walio maadui zetu. Yani Ni kitu ambacho kwa kweli ndio Kristo yani umetufundisha. Sasa swali langu linakuja sasa, hii fundisho injili ya sasa hivi ya fire, je, imetokea wapi na je inakosewa? Kwa sababu sasa hivi unakuta mara nyingi sana hata kwenye maombi utasikia inabidi mnaomba, baadaye unasema tumepewa mamlaka, inabidi tuvunje, ua, pambana, mchawi, tuna moto wa Yesu, fire, moto, sio huwa, angamiza yeyote ambaye anakuwa kinyume changu, huwa sio angamiza, tunapambana na sio, yani sio kwamba ni kitu kigeni, ni kweli kabisa. Wakole wakiwa wanaomba, hata kukaa kimya, ukisikia unakuta kuna muda wanakuomba kidogo, lakini unakuta muda mwingi ni fire na kumaliza yote anayesogelea. Sasa hiyo injili je, imetoka wapi na je ni sahihi au si sahihi? Japo ulichofundisha kwa kweli ndio Kristo aliyotufundisha kwamba mpende adui yako, muombee asikukuudhi, fanya yaliyo mema. Yaani umetufundishia Christianity, ile injili ya Kristo. Je, hii fire imetokea wapi? Amen.
Amen. Sana sana Josephine kutoka pale Houston, swali zuri kabisa hilo. Mwalimu, kama hujaingia, ulisema njia ziko nne. Umeanza na mbili. Sasa katika hii swali kama ilipo katika zile nyingine mbili ambazo sijafundisha, peleka peni. Kama ilipo katika sehemu za hizi mbili za mwanzo, karibu.
Ni swali hilo, naomba nilijibu.
Naam, karibu.
Asante, samahani. Okay. Kwanza ameuliza haya yanatoka wapi, ni kweli ama si kweli? Mimi nimesema vita vitakatifu, vita vizuri. Hiyo nayo ina mahala pake na bado maandiko yapo na Biblia inasupport hayo, hilo unalolisema. Na maandiko yapo Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Sasa kwa nini watu wamekimbilia sana upande huu wa mauaji? Mara nyingi kwa mtu ndiyo njia kubwa inayoweza kuleta matokeo yanayodhaniwa kuwa ni haraka, kama wakati wa Anania na Safira. Unajua Anania na Safira walitaka kumuudhi Petro, ikabidi alete majibu. Lakini kama wakati wa Elia, nabii Elia na manabii wa Baali, Mungu Elia akashusha moto. Unaona hata wakati wa wanafunzi wanamwambia Bwana Yesu, unaonaje tushushe moto kama Elia uwapige hao watu? Yesu anasema hamjui mnalolinena, kwa sababu mwana wa Adamu hakuja kwa hayo. Sasa Yesu asingeruhusu moto kwa wakati huo na kwa wakati wake, kwa sababu kusudi lake bado lilikuwa linasimama na alikuwa hajamaliza shughuli ya Baba. Kwa hiyo hizi zote ni aina za kupambana vita za kiroho. Ndio maana hii nimeita vita vizuri. Kwa hiyo upande huu wa maombi ya vita, hilo sasa ni somo jingine tutalileta wakati mwingine. Lakini upande huu nao ni upande wa kupigana, lakini huu upande ni salama zaidi, ni wa amani zaidi, ni wa upendo zaidi, na ni njia kubwa ya kuwaleta watu kwa Kristo, hata kama ni maadui zetu. Kwa ufupi tu niseme hivyo. Lakini ile kwanza si dhambi na si kosa, kwa sababu zote ni njia za kujihami. Wewe fikiria kama mtu anakula mtoto wako, mtu anafanya vitu, mtu anafight ufukuzwe kazi. Kwa hiyo hasira ya kimungu inakupelekea kushusha moto, na bado Mungu atasikia na bado Mungu atajibu. Lakini mimi niko kwenye huu upande wa amani, ili yamkini sasa hata huyu adui ageuke kuwa mbeba mikoba wako. Asante sana.
Amen. Sana sana. Dada Josephine kutoka pale Houston, sasa hivi tumejua muda gani wa kutumia moto, muda gani wa kutuliza moto.
Yeah, nimesikia lakini kwa muda mdogo ningeuliza tena swali lingine. Nashukuru, lakini kama imenichanganya kidogo, yani na swali lingine tena, lakini nitauliza tu siku nyingine. Amen.
Nakushukuru sana kwa urefu huo, na kwa sababu wiki ya pili, wiki ijayo tutakuwa na sehemu ya pili, na uhakika tutapata muda mzuri zaidi.
Amen.
Hakuna mwingine mbona alikuwa amesha ndani yake. Pamoja sana mbali kama nataka vizuri. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Na sauti kidogo, jina la kwanza pale ulipo.
Amen.
Ya, mimi naitwa Victorina kutoka hapa Illinois hapa Rockford.
Amen.
Ya, nataka kuulizia kwa ajili ya kwanza, namshukuru mtumishi kwa mafundisho mazuri sana sana kabisa. Mungu akubariki kupitia na nguvu.
Amen.
Nataka nizungumzie kuhusu hapo anasema muombee adui yako. Hapa sasa tuna kitabu cha Zaburi 35 anasema
Ahani, nafikiri laini yako inasumbua kidogo, ama ni mimi peke yangu? Wengine wamesikia vizuri, mwalimu umesikia vizuri?
hivi, namshukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji kwa mafundisho yake.
Na kusema kwamba tuwaombee maadui yetu. Sisi mnanielewa?
Jimmy, unamsikia vizuri? Ama kwamba
Kabisa hapana. Yaani ni mtandao.
Amen, anasikika vizuri.
amen. Asante.
Ya, nilikuwa naulizia sasa hapa mafundisho ni mazuri kweli.
Endelea na Victoria.
Sasa kwa ajili ya kwa adui, ombea adui yako. Sasa hii Biblia ya Zaburi, kitabu cha Zaburi 35 kinasema na njia zao na ziwe utelezi, wanatutegea mitego na hiyo mitego iwanase wao wenyewe. Sasa tufanye nini kwa hiyo Zaburi ya 35? Hatutakuwa tunaitumia kwa sababu nayo ni kitabu. Nataka nielewe hapo.
Asante sana. Naam, karibu mwalimu.
Okay, asante. Kwanza kuna mahali Biblia inasema na amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Katika kila jambo amani ya Kristo. Mimi nilichofundisha ni vita vizuri, vita vitakatifu ambavyo nimesema tangu mwanzo havina madhara kwa mtu. Lakini haimaanishi wala sizuii kwamba ukitaka kusema njia zao ziwe giza na utelezi, mahali pengine anasema nuru ya waovu izuiliwe. Ayubu 38, nuru ya waovu izuiliwe. Hiyo nayo ni aina utakavyoamua kwenda vitani. Kuna naye kwenda vitani na mabomu, kuna naye kwenda vitani na mabunduki, kuna naye kwenda vitani na propaganda. Unaona hawa sasa walikwenda vitani na pembe za kondoo na makuhani kumsifu tu Mungu. Ninachotaka kusema niongee kitu cha kiroho kabisa, tuachane na siasa za mwilini. Ni vizuri Mungu akakuonesha namna gani unatakiwa kupambana na hiyo vita. Ni vizuri kabla uingie vitani Mungu akuoneshe, umsihi Mungu, napiganaje hapa, ili Mungu akwambie mwombee huyu. Hiyo nayo inawezekana. Ama Mungu akwambie achilia moto. Lakini kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu na Mungu anakuheshimu na Mungu anakutaka, bado Mungu atatii nguvu ya kinywa chako, kwa sababu bado ni andiko lake ambalo limehuishwa. Kwa vyovyote utakavyopigana unatafuta kushinda. Lakini mimi nilikolalia kwenye somo hili ni kuvipiga vita vizuri. Hii nyingine sasa, amani ya Kristo iamue moyoni mwako. Unavunja miguu na mikono, unamtamkia mwenzako nini, bado Mungu anaweza akakusaidia. Lakini ni vizuri sana, na Mungu anachokipenda sana upande huu wa kwanza ambao nimefundisha leo. Zile zote ni aina za silaha vitani, lakini niliyoamua kufundisha mimi ni hii vita ambayo ni nzuri na silaha ambazo ni salama.
Alright.
Amen.
Asante sana mwalimu katika jibu hilo. Dadangu Victoria kutoka pale Illinois, tuko pamoja.
Ndio. Asante sana baba.
Asante. Asante sana.
Amen.
Basi kwa sababu ya muda, lazima kuweka muda kuweka nukta kwa siku leo. Niwashukuru wote ambao tumeweza pamoja kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kipekee kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Lawrence Nyabenda kwa kuweza kuamka mapema kabla jogoo lake hujaamka. Ameweza kuamka na kuja katika kipindi. Namshukuru sana katika hicho. Tuna imani ya Mungu kabisa kwamba tutakuwa pamoja katika sehemu ya pili na wiki ijayo. Kabla tujitawanyika, naomba nimkaribishe kwa mara ya kwanza siku ya leo baba mzee Maono wa kanisa Umoja, Mchungaji Abson Chua ataanza kwa kutoa sala ya kipindi chake kutokana na sala zake kwa siku ya leo, atatuongoza katika declaration kabla ya kufunga kipindi kwa karibu. Reverend Dr. Abson Chua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen baba.
Amen, amen.
Kwanza nimshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya Pesa Mungai Mshana, Jerry, Elda Im kwa kazi kubwa na nzuri mnaofanya kuleta watumishi wazuri wenye weledi kama mtumishi wa Mungu Pastor Nyabenda.
Amen, amen.
Asante mzee.
Amen, amen, amen.
Amen.
Pia nimshukuru mtumishi wa Mungu Pastor Nyabenda kwa kuamka asubuhi na mapema na kutuletea fundisho zuri sana siku ya leo. Mungu akubariki sana mtumishi.
Amina baba, nashukuru, napokea.
Ni somo ambalo nimelipenda kwa sababu watu wengi wananijua ya kwamba hiyo ndio saidi yangu, haswa haswa napokuja kwenye vita vya kiroho, wanachagua upande huu ambao umezungumza leo, na nimeuona na matokeo mazuri sana kuliko pande zingine ambazo unaweza ukatumia. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa jinsi ambavyo umefocus kwenye eneo hilo kwa siku ya leo, na umetupa uhuru wa kutumia mbalimbali, lakini umejikita kwenye stimu yako ya somo.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen Baba.
Basi tutakwenda sasa kwenye declaration yetu kwa dakika moja, na mtakumbuka sasa tunaombea ile roho ya kutokuwa na makazi, homeless, kwenye nchi ya Marekani na kwenye nchi yetu iliyopo, na wewe mwingine popote pale ulipo, ulioko Tanzania au Kenya, Europe, utakwenda kukataa hiyo roho ya kutokuwa na makazi kwa watu wote ambao Mungu ana mfano wa Mungu. Kwa dakika moja tuende kwenye hilo, alafu tutaenda kwa mara mwisho. Baba yetu na Mungu unaishi, asante kwa sababu ulisema nilikuwa mgeni mkanikaribisha. Kwa njia hii ya maombi haya
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
roho ya kutokuwa na makazi
Mungu wa
kwa
Tunasimama katika ulimwengu wa roho sasa, Mungu, kwa mujibu wa Isaya 58 mstari wa 7, tukipinga kabisa roho za kutokuwa na makazi katika nchi ya Marekani, tunapinga katika state ya Florida Bwana, tunapinga kwenye community zetu na jamii zetu,
Baba ya pia
Tunapinga roho za kukosa makazi, tunazipinga katika state yangu ya
tunakataa hiyo roho, haina nafasi, haina uwezo.
kwa
Minnesota, naipinga katika nchi yangu ya Marekani katika jina la Yesu Kristo.
Baba onekana, Baba simama. Tunatambua kukosa makazi, tunatambua katika jina la Yesu, tunatambua roho, tunatambua, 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 tunapinga hiyo roho katika jina la Yesu.
Ninakataa watu kukosa mahali pa kuishi katika jina la Yesu. Natangaza kuanzia sasa kila mtu atakuwa na mahali pa kuishi katika jina la Yesu.
Kila mtu atakuwa na mahali pa kukaa na kuishi, kila mtu atakuwa na nyumba nzuri ya Bwana Yesu.
Hakuna atakayewaza mtu kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu. Hakuna mtu kupata makazi ya kuishi kwa watu katika jina la Yesu.
Fungua huo milango Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunategua, tunakataa, tunakataa hiyo roho kwa jina la Yesu, tunakataa katika uweza na nguvu zako.
Tunakataa hiyo roho ya umaskini mpaka watu kukosa sehemu ya kuishi katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante Mungu katika jina la Yesu.
Asante Bwana kwa makazi, asante Bwana kwa makazi, asante Mungu kwa makazi, katika jina la Yesu.
Ora shaka katika jina la Yesu.
Bwana Mungu uliye hai, tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Mungu
Haleluya.
upendo na uaminifu, yeye ambaye naamini siku zote zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na afanikishe katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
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 Ubarikiwe na Bwana.
Amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa moja, Reverend Dr. Alfred kwa kutuongoza katika declaration hiyo ya mwezi huu wa 9 na kutuletea kipindi cha siku ya jioni. Nachukua nafasi hii mara nyingine tena mtumishi wa Mungu mchungaji Lawrence Nyabenda kwa kutuongoza vizuri katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki. Nina imani kabisa kwamba tutakuwa pamoja sehemu ya pili wiki ijayo muda na wakati kama leo. Kwa niaba ya watu wote wanaosikiliza Umoja wa Bible Study, dada Priska Mgaya Mshana, dada Hilda Nyabasukari pamoja na brother Bini Msemo, naitwa Jerry Mponyi, tunasema Bwana, tukutane tena wiki ijayo katika kipindi chetu cha Bible Study. Kumbuka basi kisha kipindi hiki ni mwendelezo vipindi vingine. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida saa 2 za asubuhi kwa saa za pale Texas. Tukutane tena. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.